Karibuni banda la Paulsam Geoengineering Company Limited na Kimani Exploration and Geotechnical Services. Hizi ni kampuni mbili, kampuni mama ni Paulsam na kampuni dada ni Kimani. Kampuni hizi makao yake makuu yako mtaa wa Ali Hassan Mwinyi, jengo la Faika Tower, ghorofa ya 7. Pale ndio tunapatikana. Na hapa kwenye uwanja wa maonyesho tuko kwenye banda la Wizara ya Madini. Kampuni hizi zina shughuli mbili tofauti. Paulsam Geoengineering Company yenyewe ni kampuni ya kufanya ushauri kwenye masuala ya madini, masuala ya construction, masuala ya studies za mazingira, na Kimani yeye ni contractor. Tumeshafanya kazi nyingi ambazo zimefanywa katika makampuni makubwa kama Barrick, kama GGM, na sasa hivi pia tunafanya kazi na kampuni ambayo itaanzisha mgodi wa kuchimba dhahabu Nyanzaga. Pia tumefanya kazi na kwenye bomba la mafuta, tumefanya kazi kwenye mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere. Hizo ni kati ya kazi ambazo tumezifanya. Watu wakitaka kupata huduma za kufanyiwa labda study za mazingira tunazifanya. Wakitaka kupata huduma ya kufanyiwa anasema resettlement action plan kwenye mradi ambao utapita kwenye maeneo yao, hilo nalo tunalifanya. Na watu wakitaka kupata huduma kama zilivyoorodheshwa hapo, environmental studies, geotechnical investigations, mining engineering studies na mineral processing studies, vyote hivyo vinapatikana kwenye kampuni hizi mbili.
Kwa majina naitwa Hijra Yasini, mining engineer kutoka Paulsam Geoengineering. Kama alivyosema mwenzangu, location ya kampuni ameshawaelezea, lakini pia amesema kuna kampuni mbili, Paulsam na Kimani. Mimi nimejikita upande wa Kimani. Kimani kazi zetu tunazofanya, tunafanya exploration, utafiti wa madini, tunafanya study katika tukiwa tunataka kujenga constructions, tunafanya geotechnical studies au tunafanya drilling and blasting katika migodi. Kimani kama Kimani tumefanya exploration mpaka nje ya nchi. Tumefanya Malawi, tumefanya Congo na tumefanya katika kampuni, tumefanya na kampuni kubwa kama Capital Drilling. Tuna drilling machines more than 12 rigs. Tuna earth moving equipment ambazo zinatusaidia katika kuingia kwenye remote area ambazo tunaweza kufanya exploration, lazima tuzisafishe kwanza ili tuweze kupita na mashine zetu. Mfano tumefanya geotechnical drilling katika Songwe. Kwa hiyo tumepita na mashine zetu, tumesafisha vizuri na tumeweza kufanikisha zoezi la drilling katika Songwe. Na pia tuko katika mradi mkubwa wa Julius Nyerere ambapo tunaendelea na kazi ya hiyo ya geotechnical studies.